Zangu watazamaji wapendwa, nimeambiwa kuna changamoto nyingine ambayo imefungamana na ndugu yetu yule ambaye amekaa pale ni mlemavu. Basi mtawasikia mandugu zetu hawa wataelezea ni changamoto gani. Bismillah.
Dada mtu.
Elezeni sasa. Elezeni.
Asalamu alaikum warahmatullahi. Mimi ni kaka yake yule mlemavu tena ndo mimi ni dada yake yule mlemavu tena ndo dada yake yule marehemu aliyokufa. Tulikuwa tunaomba afunguliwe biashara yoyote tupate mtaji wa kama 50,000, afunguliwe biashara yoyote itakayomsaidia. Manake sisi wenyewe hatuna baba, hatuna mama. Mimi ndo nawasimamia kila kitu na nyumba yenye nakaa ni ya kulipa, mimi ndo nawasimamia kula, kuvaa mpaka nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunaombeni jamanini, mtusaidie tupate mtaji wa shilingi 50,000 tufungue biashara, yule kaka yetu awe na biashara ambaye itamsimamia at least na mimi niwe naangalia maisha yangu na wanangu. Alhamdulillah, shukran.
Kila mmoja aelezee.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Ndugu zetu Waislamu, tulikuwa tuomba mtusaidie kwa hili lililotufika. Ya kwanza tumepatwa na changamoto hii, tukapata ndugu yetu wa Kiislamu aliyokamilika kwa roho akatusaidia, lakini leo hii tulikuwa tuomba mtusaidie hata kama ni kiasi kidogo cha pesa, ili tufanye biashara ipate kusaidia hawa yatima na hawa watoto ambao tuko nao na huyu mlemavu ambaye tuko naye, ili tusikuwe ombaomba kila siku, lakini tutakavyokuwa tuko na kitu kidogo kitakuwa cha wasaidia. Na washukuru.
Asalamu alaikum. Tulikuwa tunaomba tu wasaidie. Kuna yule kijana mlemavu, kuna huyu dadake hana uwezo, nyumba ya kulipa, yeye ndo majukumu kila kitu. Sasa tulikuwa tuomba hiyo biashara aweze kumsaidia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni kweli ndugu zangu, hawa watu wako na changamoto ambao mimi nawaelewa vizuri. Ndio yule ndugu yetu mlemavu mnavyomuona pale, hawana baba hawana mama. Ndio maana hata huyu ustazi Shuraim tunamshukuru sana vile alivyotusaidia, lakini hata huyu ndugu yetu mkamsaidia, hata kama ni mtaji akafunguliwa, kuliko ile kuzunguka kuenda kuomba, ambao mkimsaidia chochote akifungua mtaji wowote akiweka pale nyumbani, ambao itaweza kumsaidia, maana hata nyumba hawana uwezo wa kulipa nini, ni wale yani tuseme yani sijui niseme nini. Sasa ndugu zangu, naomba tupate kusaidia hao watu. Ni hivyo tu yangu. Haza, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Bismillah, sawa. Mweza koni.
Sawa baba, shukrani baba.
Sawa? Okay, sawa. Hakuna sawa.
Shukrani ustazi, Mungu akuongezee.
Afwan, afwan. Afwan. Sote sote sote. Afwan. Okay, sawa, sawa. Okay.
Sina fedha, sina fedha. Kurudi nyumbani nimekuja tu nimebeba, lakini kwa namna hivi
Basi nitakutumia. Sawa, nitakupa maana sina cash.
Hata nikupata namba.
Na ile si mimi ndio unipigia.
Sawa. Hata nikupata namba yangu nakupigia ile ni Airtel, lakini namba yangu Safaricom ngoja ni flash.
Basi flash, alafu nitakutumia flash.
Safaricom.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona huu ndio ule mwili ambao uliokuwa umekaa hapa Coast General kuanzia 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haukujulikana na familia yake kwa vile familia yake, kwa sababu ni mwili ambao ulipotea baharini, alizama baharini, wavuvi wakauokoa na polisi wakaweza kuleta hapa Coast General, na jana tukaweza kuja kuwatangazia nyinyi watazamaji wapendwa, ili tuweze kushirikiana na tuweze kulipia mwili kama huu au kulipa deni ambapo kwamba ilikuwa kidaiwa hapa. Na jana alhamdulillah mimi nikamalizana na mambo hospitali na alhamdulillah jana nikaweza kumalizana na idara ya hospitali, nikaweza kulipia mwili kama huu alhamdulillah. Kilichobakia hivi sasa ni nyinyi muendelee kuchangisha ili muweze kuregesha pesa yangu, ili kesho pia ikitokea emergency niweze kusaidia. Kwa hivyo saidia. Kwa hivyo hizi pesa mimi ningeliziacha hapa, hizi pesa, kwa hivyo hii pesa mimi ningeliziacha, yani Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi pesa mimi ningeliziacha, lakini mimi nilisaidia kama kukopesha, ili na kesho pia zikiregeshwa niweze kusaidia mahali kwingine iwapo kutatokezea emergency.
Kwa hivyo kwa wale ambao nikizungumza haya huwa wanalalamika na kusema kwa wewe Abu Shuraim, kwani hufai kusaidia? Ukisaidia mpaka ulipwe? La, ni kwa ile pesa nikiregeshewa kesho ikitokea emergency, kabla nyinyi hamujatuma au kabla watu hawajatuma kupitia akaunti yetu, basi mimi nitaweza kutoa ile pesa na kuweza kusaidia pale mahali. Kwa hivyo hivi sasa tunaelekea mazishini. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.